Zinakimbia sana. You cannot believe this kwamba leo ni siku 23 tayari zimeshaondoka tangu tulikuwa tumeanza mwezi wa 8. Imagine ilikuwa tu juzi juzi tarehe 1, lakini siku zinakwenda mbio sana. Deni na kitu cha kujiuliza kwamba je, kila siku inapokuwa inapita kitu gani kipya nimekiingiza kwenye akili, kwenye moyo wangu? Karibu kwenye rada ya Central Clouds TV. Fausta Salakana ni mkalimani wa lugha ya alama. Mimi ni Harris Kapiga kwa umoja wetu chakula cha kihabari. Karibu. Rada inaanzia Msata, Pwani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kwamba yeye atasimamia shahada ya kuwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ madhubuti na lenye maafisa na askari wenye weledi, ari na zana bora. Rada imempa kibali Nura Mohamed kuja na undani wa taarifa hii.
Kambali kambali we. E mama majojo. Yo mama majojo. Tazama nchi nyingine. Tazama nchi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akifunga zoezi la medani katika kuadhimisha miaka 60 ya JWTZ katika eneo la Pongwe Msungura lililoko Msata. Aidha, Rais Dr. Samia amesisitiza kuwa jeshi imara zaidi litatokana na dhamira ya kweli, moyo wa kujituma na uchumi imara zaidi. Vilevile, Amiri Jeshi Mkuu ameitaka JWTZ kuendelea kulinda misingi ya kuanzishwa kwa jeshi hilo na kuendelea kudumisha nidhamu, utii, uaminifu na uhodari uliopo katika jeshi hilo. Rais Dr. Samia pia amesisitiza JWTZ kuendelea kuwa jeshi la wananchi la ukombozi la mfano wa Afrika na dunia kwa namna linavyoonyesha uhodari, uweledi na nidhamu ya kijeshi. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kushirikiana na JWTZ katika zoezi la medani lililojumuisha mazoezi ya baharini na nchi kavu. Aidha, amepongeza ujio wa meli kubwa ya hospitali ya kijeshi iliyotoa huduma ya vipimo na matibabu kwa wananchi takriban 8,000. Kupitia mazoezi hayo, JWTZ imebainisha uzoefu kuhusu mbinu mbalimbali za kupambana na ugaidi, uvuvi haramu, uharamia, usafirishaji haramu wa watu na dawa za kulevya.
Kambali kambali we. E mama majojo. Yo mama majojo. Tazama nchi nyingine.
Asante sana. Baada ya taarifa hiyo kutoka Msata Pwani, sasa rada inaelekea mkoani Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameagiza kurejeshwa kwa huduma za kijamii kwa wananchi waliopo katika kata 11 eneo la Ngorongoro, ikiwa ni pamoja na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba kwa kuzingatia katiba ya nchi. Asante Hababi Muhammad, tujuze undani wa taarifa hii.
Hii ni mara baada ya vuguvugu la baadhi ya wananchi wa eneo la Ngorongoro kufanya maandamano ya amani Agosti 18 kushinikiza serikali kukaa meza moja kwa ustawi wa jamii hiyo ya ufugaji. Akizungumza na maelfu ya wananchi wa Ngorongoro kwa niaba ya Rais wa Tanzania, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi anasema serikali imeagiza mamlaka husika kurejeshwa huduma za kijamii.
Sasa nakupa maelekezo haya, mkurugenzi wa Ngorongoro. Kwa kweli Mheshimiwa Samia anawapenda sana watu wake, tena inawezekana kuliko hata wewe. Kwa hiyo hapendi usumbufu wowote. Huduma za wanafunzi zinazotolewa zitolewe kikamilifu. Huduma za hospitali zinazotolewa lazima zitolewe kikamilifu. Nataka mkuu wa mkoa uhakikishe kule kote ambako huduma Zimesitishwa na zilikuwepo za kijamii zinarejeshwa.
Kando na hilo, mjumbe huyo wa rais akatoa maelekezo juu ya hatima ya wananchi hao kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wananchi hawa waelezwe kwamba hakuna mtu aliyezuia haki ya kupiga kura. Kwa hiyo mkuu wa mkoa Bwana Makonda, hakikisha unasimamia uamuzi wa Mheshimiwa Rais na kwamba vijiji vilivyopo vinabaki vile vile. Vijiji vya tarafa ya Ngorongoro vinabaki kama vilivyo na vitongoji vyake na vinashiriki uchaguzi.
Mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi, na wananchi ndio nyinyi mliokusanyika hapa. Katiba yetu ibara hiyo hiyo ya 8 inasema kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha ustawi wa wananchi. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, yuko hapa kuhakikisha ibara hiyo ya 8 ya katiba inayotaka ustawi wa wananchi inasimamiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akatumia jukwaa hilo kusisitiza amani ya nchi, huku mwakilishi wa wananchi Emmanuel Ole Shangai akitoa neno kwa wananchi hao.
Ndugu zanguni wana Ngorongoro, mmetuheshimisha sana kwa jambo moja la kuwa watulivu na wasikivu. Mmeleta heshima, uvumilivu wenu na utulivu wenu. RPC wa Arusha na jeshi letu la polisi kwa jumla, niliwaambia nendeni Ngorongoro mkalinde amani.
Ndiye mfariji wetu wote, ndiye rais wetu wote, na tuliye mkabidhi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna imani kwamba yote yanayosemekana yataenda kutekelezwa. Na kuna jibu yake ni gaidi.
Sasa ni zamu ya Manyara. Wazazi katika shule ya msingi ya Bashinet halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, wao wamemlalamikia aliyekuwa mkuu wa shule hiyo kugushi sahihi za mwenyekiti wa kamati ya shule na kufanya udanganyifu wa fedha za mfuko wa shule, jambo liliwafanya wananchi hao kukosa sasa imani naye katika kuchangia chakula cha wanafunzi shuleni hapo. Kutoka mkoani Manyara, Marcel Lazaro anatujuza zaidi.
Wakizungumza wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya Babati, baadhi ya wananchi hao wameeleza sababu ya wao kuto kuwa na imani na uongozi wa shule ya msingi Bashinet kwa kile wanachoeleza kuwa ni kutokuwa na imani na aliyekuwa mkuu wa shule hiyo ambaye anadaiwa kugushi sahihi ya mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo.
Kwamba serikali kama mtendaji wa kijiji hawafuatilii sana, alikuwa mbali na mwalimu mkuu, mwalimu mkuu wa shule yuko mbali na shule, maana kila siku yuko safari, lakini baadaye ndo chakula kasusiwa hivyo. Ile ilichukua sura mpya sana na tukashangaa sana.
Hili limekuwa tatizo, tumeshindwa kuwalisha watoto wetu kwa sababu viongozi kutokuwajibika, akiwemo mtendaji wa kijiji. Na tatizo hili limeanza 2021, hawafuatiliwi. 2021 ndio tatizo likoanzia.
Kwa upande wake, Mwalimu Isa Mbaraka ambaye anatuhumiwa kugushi sahihi ya mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo, hapa anakanusha madai ya yeye kuhusika kugushi sahihi ya mwenyekiti wa kamati ya shule kwa lengo la kujipatia fedha, na badala yake amekuwa akifanya ukarabati wa shule hiyo kupitia fedha zinazotolewa shuleni hapo.
Mwenyekiti, tuna mgogoro wa muda mrefu mimi na yeye tangia nilipofika katika shule hii. Mgogoro wetu ulihusika kwenye shule na mnara wa Airtel ambao huwa tunalipwa kwa mwaka. Huko nyuma kabla mimi sijafika ilikuwa ile hela sijui matumizi yake, lakini baada ya mimi kufika tukawa tunaipangilia matumizi kwenye maendeleo ya shule.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Babati Mheshimiwa Lazaro Twange hapa anatoa maelekezo ya serikali ikiwa ni kuwataka wazazi na walezi kuendelea kuchangia chakula shuleni kwa kuwa ndiyo maelekezo ya serikali, huku akiwatoa hofu wazazi na walezi kuwa serikali itamchukulia hatua mkuu huyo wa shule ambaye anadaiwa kufanya ubadhilifu wa fedha za shule hiyo.
Acheni huyu ashughulikiwe na madhambi yake, nyinyi msihame kwenye wajibu wenu wa msingi wa kuhudumia watoto wenu. Swala la mtoto kula shuleni ni agizo. Hiyo ni vizuri uelewe, siwezi kukudanganya. Ila namna gani mtoto anakula shule, hivyo vikao vyenu ndio vitafanya nini? Vitajadili.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.
Baada ya Manyara, sasa rada inaangazia Dodoma ambapo shauri la kesi ya kubakwa kwa kundi na kuingiliwa kinyume na maumbile binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam lililokuwa linasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma limeshindwa kuendelea leo na hivyo kuahirishwa hadi Agosti 28 mwaka huu kutokana na kesi iliyofunguliwa dhidi ya mawakili upande wa utetezi. Sharifa Mdemi ameandaa taarifa hii na inasomwa kwako na Lucia Yustas.
Kesi hiyo namba 23476 ya mwaka 2024 inawakabili watuhumiwa wanne ambao ni askari namba MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, C 1693 Praygod Mushi, Nixon Jackson maarufu Machuche na Amini Lema maarufu kama Kindamba itasikilizwa tena Agosti 28 mwaka huu. Kusimama kwa kesi hiyo ni kutokana na uwepo wa pingamizi la wakili kutoka Moshi Leonard Satu Mashabara lililofunguliwa jana Mahakama Kuu kupinga mawakili wa kujitegemea kuendelea kuwatetea watuhumiwa wa kesi hiyo ya ubakaji na ulawiti. Shauri la kesi hiyo dhidi ya mawakili wa kujitegemea linatarajiwa kusikilizwa Agosti 26. Wakili wa kujitegemea anayewawakilisha watuhumiwa hao Mesha Kingamando amesema uwepo wa pingamizi hilo umepelekea shauri kusimama. Katika hatua nyingine, shauri la shutuma zinazomhusisha Fatma Kigondo Afande ambaye anadaiwa kuratibu ukatili wa binti wa Yombo kwa kuwatuma vijana kutenda kitendo hicho mnamo Mei 2024 jijini Dodoma limeahirishwa baada ya mshtakiwa huyo kutofika mahakamani. Shauri hilo namba 23627 ya mwaka 2024 limekuja baada ya wakili Paul Kisabo kufungua mashtaka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma, ambapo kesi hiyo imesikilizwa mbele ya hakimu mkazi Francis Kishenyi, ambapo licha ya mlalamikiwa kupewa wito hakufika mahakamani hapo kama ilivyotakiwa na upande uliofika ni wa mlalamikaji. Wakili Peter Madeleka anayewakilisha upande wa mlalamikaji amefika katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa ajili ya kupokea wito kuhusiana na kuanza kusikilizwa kwa shauri hilo.
Tulilazimika kuiomba mahakama iweze kutoa hati ya ukamataji, yani aweze kukamatwa na kuletwa mahakamani, kwa sababu kwanza hii ni kesi ya jinai ambapo mshtakiwa au mlalamikiwa anatakiwa kufikishwa mahakamani akiwa chini ya ulinzi. Sasa kwa sababu malalamiko haya yameletwa na mtu ambaye hana mamlaka hayo, kwa hiyo tukaona kwamba ili kuweza kutekeleza matakwa ya kisheria, mahakama itoe hati ya ukamataji kwa sababu mlalamikiwa hajafika mahakamani leo na bila sababu yoyote ya msingi, licha ya kwamba inaaminika amepewa huo wito wa kufika mahakamani.
Tukirejea jijini Dar es Salaam, zaidi ya mashirika ya kiraia 20 na taasisi kadhaa yanataraji kushiriki kongamano la sita la wiki ya asasi za kiraia AZAK kuanzia Septemba 9 hadi 13 mwaka huu jijini Arusha. Kwa hisani ya Rada, Abel Mponela anatujuza zaidi.
Kongamano hilo linatarajiwa kuendesha mijadala inayohusu mustakabali wa maendeleo ya kijamii, uchumi, siasa na teknolojia. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa taasisi ya CBM International, sekta binafsi, jamii na serikali zinapaswa kuungana na kusukuma ajenda ya maendeleo.
Hizi sapoti zote ambazo tunazipata, lengo hasa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ile ownership ya kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yetu yanajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania, lakini maendeleo ya nchi yetu tunashirikiana kwa pamoja kwa sekta tofauti. Mtaona hapa kuna sekta binafsi, kuna serikali, kuna wadau maendeleo na sisi wenyewe Wiki ya AZAKI.
Mkurugenzi wa Foundation for Civil Society Justice Rutenge, mtazamo wake kuelekea uchaguzi na dira ya nchi ni kutaka jamii kushirikishwa kila hatua.
Mwakani tunatarajia kwamba tutakuwa tunazindua dira ya mwaka 2050, dira ya taifa ya 2050. Ni muhimu sana kwamba sauti za wananchi zikasikika. Tuondoke kwenye tradition ya dira za namna hii, mipango ya serikali kuandikwa na jopo la wataalamu ambao wanachukua mawazo yao wao wenyewe, labda wanalinganisha na nchi nyingine, wanatutengenezea dira. Dira ya taifa inapaswa kutokana na sauti, mawazo, mitazamo, maoni ya wananchi.
Lakini vipi Justice anaona nini kuhusu jamii kushirikishwa kwenye mpango wa dira ya maendeleo?
Ni vizuri sana kutengeneza mipango, hata mipango mizuri ambayo inazingatia sauti za wananchi, ambayo imechukua maoni yao, hata imefanya hivyo vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku utekelezaji ndio jambo la msingi zaidi.
Kwa hiyo tunachosisitiza katika wiki ya Azaki ni kwamba hii thamani tutaipata kwa ushirikiano baina ya sekta, baina ya nyanja, baina ya watu wa aina mbalimbali. Kila mtu ashiriki katika michakato ya kuleta maendeleo ya Tanzania.
Na sasa ni mkoani Simiyu. Kijana Meshak Daudi Paka alifariki dunia baada tu ya kupigwa risasi katika maandamano yaliyozuka katika mji mdogo wa Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu. Amezikwa leo katika kijiji cha Lutubiga. Anastasia Paul kutoka Simiyu ana taarifa inayofafanua zaidi.
Meshaki Daudi Paka alipata elimu ya msingi kuanzia mwaka 2011 na kuhitimu darasa la saba mwaka 2017 katika shule ya msingi Mwabasabi iliyopo kijiji cha Lamadi.
Baadhi ya waombolezaji waliofika msibani hapo wakaeleza hisia zao juu ya tukio hilo, huku wakilishauri jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi na usalama kwa raia na mali zao.
Jumatatu tunakaa tutafute mchawi wa matukio haya, maana vijana wetu wameshindwa kufanya kazi waliotumwa na serikali. Hasa mzee, unapoona familia yako inateketea alafu ukazidi kunyamaza, wewe mzee huna hekima.
Tumeumia wote, tulikuwepo kwenye ile tukio, lakini niwaombe sana na pole zote na mazungumzo tutakayofanya, bado nchi yetu inahitaji kwenda mbele, eneo letu la Lamadi linahitaji kwenda mbele. Naomba tushikamane.
Kwa hiyo tumekubaliana pamoja na waziri kwamba ifike sehemu tuwalinde wananchi na mali zao. Haya yanayotokea, haya yanayoendelea, ni lazima jeshi letu la polisi sasa lilinde watu, lilinde wananchi pamoja na mali zao.
Mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salim akawataka wakazi wa Lamadi kuendelea kuwa watulivu kipindi hiki ambacho serikali inafanya kazi kuhakikisha usalama wa raia unaimarishwa.
Limetokea vurugu na limetokea tatizo la kupotea watoto. Serikali ipo kazini. Kwa hiyo niendelee kuwaasa wananchi, naomba tushirikiane kuimarisha amani.
Akiongoza ibada ya mazishi katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mchungaji wa kanisa hilo amewaasa waombolezaji kumtumainia Mungu katika kipindi hiki.
Mungu wetu tumtumaini yeye, maana haisaidii kitu. Kuna wakati tutalia, ni kweli kifo kinaumiza, na tukio jinsi lilivyo na safari na historia ya kijana jinsi ilivyosomeka, namna ambavyo alikuwa akijitoa, kijana mwenye elimu na mwenye uwezo mkubwa, lakini kumbe Mungu ruhusu hata wenye uwezo wapumzike. Hilo la kujifunza na kumwachia Mungu hekima. Ninawatia moyo, asiwepo hata mmoja atakayemlaumu Mungu kwa nini ameruhusu hilo.
Kutoka wilayani Busega mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.
Na kwa taarifa hiyo kutoka Simiyu imetupatia nafasi sasa kumwachia nafasi pia Mwewe atuambie ameona nini. Karibu.
Hii ni Kasheshe. Mara ya mwisho Mwewe alipita hapa palikuwa tayari pamesharekebishwa. Stori inasema hapo mwanzo eneo hili lilikuwa linamwagikwa na maji kila siku. Ukipita ukaona maji hayamwagiki, basi ujue maji yamekatika. Mwewe akaona, akatoa taarifa, wenye mamlaka wakafika kulifanyia kazi eneo hili na hatimaye maji yakakata kabisa kuvuja. Pakawa pakavu, hakuna unyevunyevu tena wala utelezo wa matope unaotokana na maji yale kuvuja. Mwewe akawapongeza sana waliohusika na urekebishwaji wa bomba lile katika eneo lile la Kimara Mwisho kabla ya kufika Kipitashoto. Lakini leo hii Mwewe katika pitapita zake jicho lake linaona uvujishwaji wa bomba lile tena kwa makusudi kabisa, kwa sababu hapa kuna chupa kabisa iliyowekwa kama koki ya kuchotea maji. Hapa kuna jiwe la kusimamia. Sasa haya si makusudi jamani? Ni nani huyu anafanya hujuma hii? Mbona watu hamna uoga na mali za serikali? Jamani, mwanzo Mwewe alidhani ni bahati mbaya. Sasa leo anaona ni makusudi kabisa, kwani tayari wameshaweka koki yao ya Kiswahili hapa. Sasa nendeni pale mkakomeshe kabisa hii tabia. Msipoikomesha hii tabia itaendelea na itaigwa na watu wengine. Mwewe yeye anaripoti tu, mengine anaachia wataalam, yeye anarudi kiutani.